Ndeni siendi peke yangu.
Sasa kaka, kuna shida gani mimi nikibaki hapa nyumbani afu ukaenda na mama?
Mimi na wewe, mama nitakiwa abakie nyumbani hapa. Si unajua kwa shughuli za nyumbani hapa.
Lakini mimi ndo nategemea nyumbani hapa kupika kaka.
Kulima unaendaga wewe? Si tunaendaga mimi na mama. Haijalishi, kwani mimi sipikagi?
Hamna shida. Saidia sasa kuosha vyombo.
Sasa wewe nimwagia maji.
Kwa umeanza kunichokoza tena kaka.
Bado hujasema, ngoja.
Kaka unaona?
Mama, tampiga huyu.
Ushaanza kulalamika.
Love.
Be mama.
Lighton, hebu njoni hapa.
Mama. Sawa.
Be mama, tunakusikiliza mama yetu.
Mbona nacheka?
Yaani na furaha sana. Unavyompenda huyu ungeamesha hata upendo wako kwa mimi hapa ningefurahi sana.
Hapa sasa nataka niwaambie hivi, Love. Nataka mpenda mwe na amani. Mkiishi kwa mfarakano mnamkaribisha shetani. Mshauriane na maneno mtakayoshauriana yaliyo mazuri tu. Ingependeza sana wanangu, upendo wenu ukazidi milele hivyo hivyo, na msije kusikiliza ya watu.
Umesikia kaka? Huyu mwanao anipendi.
Sisi tuko mfano wa maua, leo ninachanua, kesho nitanyauka.
Ila mama, upande mwingine Loveness naye waga na makosa. Anarudi nyumbani amechelewa.
Hapana, unasikia Loveness?
Kaka.
Mtoto wa kiume anaona mbali, na akikwambia jambo, hebu lifuatilie na ulifanyie kazi. Sio kwamba anakupeleka pabaya, bali anakutoa pabaya na anakupeleka kwenye msingi ulionyoka. Na kwa baadaye unaweza ukashukuru.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kaka anayoyaongea sio yote ya kweli.
Si kweli? Hawezi kukusingizia. Usimbishie. Sawa? Sawa nangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Aya, kamalizieni kazi yenu.
Haya, sawa mama. Je, kutengeneza.
Hapa huwezi.
Mama utaniwi.
Kaka, masufuria anakusubiri huko. Kaka, una mawazo gani?
Siwazi kitu, ila naomba uniache.
Sijakuzoea ukiwa hivi kaka yangu. Hebu niambie unawaza nini?
Hivi haujisikiagi vizuri kama ukinikuta sina mudi ya kuongea na wewe? Haujisikii vizuri bila kuongea na mimi?
Kwa hiyo unanificha kaka, si ndio? Eh? Unawezaje kunificha mimi mdogo wako kaka? Sasa kama ukinificha mimi utamwambia nani mwingine?
Loveness, nina haki ya kukaa sehemu tulivu na nikafikiria vitu ambavyo mimi naona ni vya msingi. Kwa sasa hivi mimi naona tu wewe uniache.
Kwa hiyo kaka, hiyo ndio sababu kubwa inayokufanya hadi umekuja kujificha huko kakangu.
Kwa sasa hivi nitakiwa tuangalie mama anaishije. Kwa sasa hivi inatakiwa tukae chini mimi na wewe tuangalie jinsi gani ya mama, hata kama tukimwacha hapa nyumbani anaweza kastahimili na kukaa hapa nyumbani. Ni mazingira inatakiwa tumtengenezee. Lakini nasikitika muda mwingine wewe na kuona yani unaenda tofauti jinsi ninavyokuambiaga na jinsi hata mama anavyokuambiaga. Badilika, unanipa mimi wakati mgumu.
Kakaangu. Kaka, mbona hichi ni kitu cha kawaida tu. Tutaenda jinsi na hali jinsi itakavyokuwa. Acha kuwa unajiumiza kiasi hichi kaka. Kila mtu ndani ana mawazo yake. Tunawaza tutafikaje mbele. Lakini wewe umezidisha kaka.
Nafikia tu anakuja kujitenga huku. Eh? Acha kuwa hivyo basi kakaangu.
Basi sawa. Ehe. Umeshaenda bondeni kuchukua mboga mboga?
Ndio nilikuwa nimekufuata twende. Sasa nashangaa wewe nao umekuja kujichimbia huku, nimekutafuta sehemu zote sikuoni.
Kwa hiyo inamaanisha mchana, yani mchana sasa unaenda kupita au jendea. Basi kachemshe viazi, hizo mboga mboga tutafuata baadaye bondeni.
Basi sawa. Baadaye. Lakini jitahidi utoke hapo.
Ah, wewe nenda bana kachemshe viazi.
Na kungoja.
Yele. Mimi maisha hapa kijijini nimeachoka kabisa. Haiwezekani ufanye leo kazi uambiwe mshahara kesho. Familia zetu tutazilisha nini? Zinahitaji kula zile.
Tunapaswa tupambane. Kila siku nakwambia Karundi, maisha hapa kijijini tunapaswa tupambane. Tumezaliwa hapa hapa, tumekulia hapa hapa. Mababu zetu wanajua sisi ndo vijana kazi wa hapa hapa kijijini. Kwa hiyo tunapaswa tupambane.
Tuna uwezo wa kubadili kijiji chetu. Tena siku moja kikajulikana hata kwenye mataifa mengine.
Kinachotakiwa tupambane. Kwani hawa wote wanaotembea wamekaa walizaliwa navyo? Si ni hakuna. Kikubwa ni nguvu na uhai tu.
Mimi ngoja niende nyumbani bana.
We muwai shemu.
Tumezungumza sana.
Ndio.
Kwa hiyo hayo mengine yatakuwa kama ni marudio tu rafiki yangu.
Msalimie shemeji bana.
Haya bana.
Haya, uwe na jioni.
Raha, kupendwa raha, raha, jamani kupenda raha, raha, kupendwa raha, napendwa mimi jamani, kupendwa raha, raha.
Mashallah mke wangu. Unajua kuimba sana.
We, mimi sauti yangu inaenda mbali eh?
Kwenye moyo wangu mimi sio kwa watu wengine. Na mimi leo nikaona mke wangu kama kanilia hivi. Na mimi nataka nikuimbie nyimbo nzuri sana hapa kijijini. Watu wote wenye husuda na sisi waishie huko huko kwenye roho mbaya. Watu hichi kijiji kina watu wenye roho mbaya sana.
Yaani sasa hilo ndo la maana.
Unaona?
Imba hadi tuwachome.
Ulipo leo nipo tena. Walisema tutoana tena leo mimi.
Niambie mume wangu.
Mimi naamini baraka zote za Mwenyezi Mungu alinipendelea mimi kuliko watu wote hapa kijijini.
Kwanza ile shati. Maana hapo yani kichelewa tu kidogo nakumisi. Nakumisi nakumisi hadi napitiliza.
Na ni maana nimekukuta unaimba nyimbo za kusema kupenda na tunapendana sana.
Umeona eh?
Ngoja nichukue panga. Sababu unaweza kaliacha hapa mke wangu.
Au ndio utawachinja watu maana.
Hapa. Unapika nini kwanza? Una njaa?
Pika viazi.
Yes. Umechanganya na mihogo.
Hilo sio swali. Na unajua unaipenda. Naachaje kwa mfano? Niambie mume wangu.
Usipende kufurahi sana.
Kwa nini? Takiwa nifurahi kwa sababu niko na wewe.
Lazima ufurahi. Sababu hapa jitihada zangu zote ni kupigania mapenzi yangu mimi na wewe.
Najua umechoka mume wangu. Pole na kazi. Lakini mwanaume wa kweli na mwanaume jasiri hasifiwi kula baba, anasifiwa kazi. Una viupele upele.
Unajua hapo nilinyolewa na wembe. Kwa hiyo yanakuwa yanaweka wewe kama upele, yanakuwa kama majipo.
Naona unajitahidi kunionyesha mahaba mume wangu. Huko ndo kupendwa sasa. Acha nilinge mie hapa kijijini. Jamani, kishindwe tu kunenepa.
Tupendane tena.
Tupendane tena. Mpaka waseme.
Unafikiri mke wangu bila kuweka upendo kwa mwanamke kama wewe na maisha nilionayo sintanyang'anywa? Kama una majibu.
Matusi hayo.
Utani. Mke wangu bana.
Niache bana.
Mke wangu. Sasa mke wangu. Mimi ngoja niingie ndani. Waisha hicho chakula.
Sawa. Basi unaweza kaenda na shati. Au hadi nipeleke mimi.
Ah, hapana mke wangu. Kwa nini kuchoshe?
Haya baba.
Ah, fanya fanya basi mke wangu.
Acha mimi nifanye fanye.
Haya haya. Mke wangu.
Abe.
Kuna kitu kimoja nikiweka hapa, sijui bado nimekuta kipo.
Kitu gani tena mume wangu jamani?
Jamani.
Umeshaanza hivyo? Yaani ndio umeshaanza.
Jamani. Kuna memory niliacha hapa kwenye
Ah.
Mama, wewe kama una mawazo sana.
Hata siwasi.
Kweli mama?
Niko sawa.
Sijakuzoea hivyo mama yangu.
Sema tu nilikuwa nakufikiria wewe uko wapi?
Sasa kumbe uko unanifikiria mimi mama? Sasa si ndio nimefika? Niambie uko unafikiria nini?
Oh. Na
Bei mama.
mwanangu, mimi nimekuita. Sasa mwanangu, umekuwa. Unaenda kwenye umama sasa. Kwa hiyo hii dunia kuna vitu vingi sana mwanangu. Sawa? Vishawishi ni vingi. Chunga sana wanaume. Wanaume ni wadanganyifu na ni wabaya. Cha pili, mwanaume akikutongoza usimtukane. Mwambie tu vizuri. Kwa kufikiria nitakupa jibu. Counseling. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nakuelewa. Hayo maswala mbona kila siku umekuwa ukinikumbusha. Na kuahidi sitokuangusha kamwe mama yangu. Na kaka naye yuko wapi?
Kweli. Usiulize maswali mengi sana, labda kaka mbona hayupo. Mengine kaka yako hayamuhusu, yanakuhusu wewe tu, si ndio la kwanza?
Haya mama, lakini usiendelee kuwa unawazawaza.
Hapana, mimi nilikuwa nakuwaza wewe tu faraja yangu.
Ukijisikia vibaya niite mama yangu nikupe support.
Hapana. Haya.
Haya baadaye mama.
Sawa.
Habari za saizi?
Njema za kwako?
Naona unatoka shambani.
Nimetoka shamba bwana kuangalia mazao yangu, si unajua tena.
Mimi nimetoka kwa mwenyekiti.
He, kwa mwenyekiti tena.
Nimetoka kumlalamikia mwenyekiti. Mazao yangu shambani yameibiwa yote.
Lakini sakata la wizi hili, kwa nini wasifanye msako?
Sijui mimi niseme ni mfumo wa serikali tulionao.